We are live kwenye Amplifier Clouds FM, kundi ni lile lile, sisi ndo sisi, Frida Amani, Millard Mwienjo Ayo na Vido Vidox.
Yeah.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Okay.
All right.
Mida ni ya kwake Profesa Vido Vidox kwa ajili ya paper number 1 kwenye countdown ya Amplifier.
Ndio. Bana, kwenye page 1 leo nimekuambia tuko na Ommy Dimpoz.
Profesa.
Pose kwa pose. Ommy Dimpoz nimekutana naye usiku wa jana.
Yeah.
Jana Nandy na Billnass walikuwa wanasherehekea miaka 3 ya ndoa yao.
Yeah.
Miongoni mwa watu ambao waliwaalika walikuwa na Ommy Dimpoz, japo alifanyia mbali sana. Kwa Dar es Salaam sije kuonaga nimeenda mbali kama kule.
Ni mbali haswa.
Ni Kigamboni, unaimaliza lami, unaanza rough road, unatembea, unafika, unaingia kushoto, yani mpaka basi.
Mchezo.
Eh.
Yaani wote ambao wametembea, hamna msanii ambaye alikuja kule kulalamika. Estokiz, Whozu, Ommy Dimpoz mwenyewe, Jinako na wengine. Japo ni sehemu poa.
Pazuri lakini.
Kwa vile walivyokuwa wametamani kufanya ni sahihi kabisa.
Okay.
Okay.
So wakafanya, washikaji wakapata nafasi wakala wote dina, yakaongeleka mengi na interviews zikafanyika. So baadaye tukabidi tumwite Ommy Dimpoz pembeni tuanze kufanya ni mahojiano. Moja ya kitu ambacho nilitamani kusikia kutoka kwake ni mgogoro ama yale ambayo yanaongelewa kati yake yeye na GSM. Tunafahamu wanafanya kazi pamoja, kwa sifahamu, kupitia kampuni ya Ommy Dimpoz kupewa zabuni kwenye kampuni ya GSM.
Yeah.
Yaani Ommy Dimpoz ana kampuni yake ambayo inajihusisha na production, inaitwa The Plug. So kampuni ya The Plug ndo imepewa tenda ama zabuni ya kufanya matangazo ya GSM.
Yeah. Okay.
Kwa ukaribu wao ambavyo tumekuwa tukiwaona kuanzia lifestyle ya kawaida mpaka kimuziki na mengine, watu wakasema kuna kitu kimepita, mara kuna issue ya fedha, mara kuna issue ya nini, imepelekea wao kutokuwa sawa, na ilienda sana viral hadi watu wakasema kama Ommy Dimpoz ana raha hivi tajiri yake kama kamind.
Yeah.
Ukweli wa hili jambo ukoje? Ommy Dimpoz. Plug ni kampuni ambayo tunafahamu ilikuwa inakusaidia kwenye matangazo na mengine, na sehemu ya matangazo makubwa ambayo inafanya ni ya GSM. Hapa katikati yalitokea mengi kuhusu na GSM, yakaendelea kwenye mitandao ambayo hatuyajui. The Plug still bado inafanya kazi za GSM. Maelewano yako wewe na GSM yakoje, kama vile ambavyo mitandao inaandika na imekaa?
Ya, umeuliza swali zuri sana, na siku zote unavyoviona vitu kwenye mitandao sio vitu vingi vina uhalisia na vina ukweli, na sikupenda kuongelea sana hichi kitu kwa sababu sikuona sababu ya kutoa explanation, lakini labda kitu ambacho naweza kuambia kwamba GSM mimi ni familia yangu kwa pale iliponitoa, kwa sababu hata nilivyoanza kampuni ya The Plug lilikuwa ni wazo la GSM kwamba bwana dogo wangu umeshakuwa ambassador, umeshakuwa balozi kwa muda mrefu sana, lakini kwa nini usianzishe kampuni ambayo nikupe sasa wewe kazi kama agents uweze kufanya matangazo ya kampuni, kwa sababu kusema GSM ni a group of company, kwa hiyo ina makampuni mengi zaidi ya 20, umeshaelewa, na mengine yanakuja. Kwa hiyo kwangu mimi mwanzo ilikuwa kidogo ni kitu ambacho sijakisomea na nini, lakini kakaa na meneja yangu Seven tukashauriana, akaniambia mimi nafikiri unaweza kufanya kwa sababu matangazo ni part of creativity, pia hiyo ni sanaa, na nafikiri wewe you are really good on that, kwa hiyo kama vipi unaweza kufanya nafikiri. So nikaendelea, nikawa nikakubali kufanya hiyo kazi huku naendelea kujifunza, na Mungu akasaidia vitu vingi vikafanyika, nika play part yangu. Kwa hiyo kulingana na hayo mazingira nikajikuta The Plug imekuwa sasa, imekuwa kubwa, one of the also big agency. Sasa stories zinavyotokea, kumbuka mimi ni msanii, ni kioo cha jamii, sometimes zinaweza zikatokea rumors hizi na hizi. Labda nikwambie kitu kimoja, watu wanasema oh, GSM kamfukuza sijui nini na nini. Kwanza nataka nikwambie kama kuna binadamu watatu au wawili wenye roho nzuri na wastaarabu duniani, basi Ghalib ni mmoja wapo, Ghalib GSM. Kwa hiyo hata ingetokea kuna situation gani yoyote ile angeweza kuniita na kuniambia bwana Ommy, kuna A B C D, umeelewa? Kwa hiyo kama ingekuwa ni tatizo tungeweza kusolve, tungefanya. Kwa hiyo hizi zingine zilikuwa ni story, umeelewa? So kampuni ya The Plug bado inaendelea kufanya kazi na GSM kama kawaida. Mimi sina matatizo na GSM, na Ommy ni familia ya GSM mpaka anakufa.
Zusha ni kina ukweli ama ni kama ndio hivyo?
Ndio maana anaposema ni kama rumors kwamba unasikia hivi na hivi. Kwani ulimsikia GSM kasema kwamba oh, mimi nafikiri ipo siku utapata nafasi ya kumfanyia interview, ata utamuuliza na pengine anaweza akakwambia. You know, sio mtu wa kufanya sana interview. Ukimuuliza atakwambia Yanga bingwa. Umeelewa? Lakini siku hata ukimuuliza, umeelewa? Ndio maana mimi sikusumbuka hata kuongea wala kujibu hilo swala. Umeelewa? Kwa nini kwanza uongelee kitu ambacho hakina ukweli?
Umemsikia eh? Kitu hakina ukweli. So ni maneno. Aliwahi kuposti kwenye birthday, alimposti GSM akasema, bosi, najua ya kwamba Unaletewa sana maneno kuhusu mimi, lakini umekuwa ukiyapuuza.
Mm.
Uliwahi kuposti kwenye mitandao ukasema kama bosi anaambiwa maneno mengi sana. Uliandika kwenye namna ya kumsifia.
Ile siku ya birthday yake.
Ukasema unaambiwa maneno mengi sana na bado pia unayapuuza. Unahisi kwa nini wanakupiga vita?
Kwa sababu kawaida, okay, kawaida kwenye riski, kwenye utafutaji, kwenye riski hivyo vitu ni vya kawaida, kwa maana kuna mtu mwingine anahisi labda Ommy nafasi hastahili. Umeshaelewa? Hastahili kwa sababu ni labda pengine labda hajaisomea au nini, au ni nafasi kubwa kwake hivi na hivi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenda kumwambia, lakini sasa kwa sababu yeye tajiri hujua ana cha kupoteza, atakuja atakwambia, bwana Vidox kaja hapa ujue kakuongelea kakupiga majungu, lakini aachana naye, tusonge mbele. Yani tajiri anachoangalia kwamba vitu vyake naenda, umeshaelewa? Na ndio maana wanafanikiwa, na ndio maana unaweza kuona hata Yanga imekuwa bingwa mara ngapi. Mimi ni Simba, simuona vaa koti langu jekundu, lakini Yanga imekuwa bingwa mara ngapi? Mara 4, kwa sababu tajiri amenyooka.
Sisha wewe kuhama timu yako sasa, kwa sababu tajiri unafanya naye kazi.
Sasa kwama ujue timu ni kama dini, so mimi siwezi kuhama timu eti kwa sababu tajiri ni Yanga basi na mimi ni Yanga. Mimi nitaendelea kuwa Simba, tutateseka lakini nitaendelea kuwa Simba. Na nakwambia ukweli, ukiona mtu kaama timu kuwa na mashaka naye.
Wengine wanaweza wakawa wanakuonea wivu, lakini wanadai mbona asiwe kwa Mo? Mbona kila saa GSM GSM naye ni Simba?
Ndio maana nasemaje kwamba ni kwa sababu ni mtu ambaye ana roho nzuri, anapenda kuona vijana wanafanikiwa, anapenda kuona watu wake wa karibu wanafanikiwa. Sio tu mimi, kuna watu wengi sana ambao wengine hawasemi kwenye level nyingi, anawasaidia, anawasupport.
Sema kwamba kwa sababu Mo hajayafanya haya ambayo unayasema kwenu wa mashabiki wa Simba, ndio maana unaona kama au wewe tu kama mtu kama wewe
No, mimi sasa nimekuwa na ukaribu na kampuni na GSM mwenyewe kabla hata hajawa sponsor wa Yanga. Kwa hiyo siwezi leo hii kugeuka eti kwa sababu leo kaingia Yanga basi mimi nionekane kama na ushabiki na Simba. Umeshaelewa? Lakini all in all, anachojaribu kusema kwamba sisi kama vijana, kama labda wasanii au kama watu ambao tuna influence, tujaribu kutumia influence zetu in a very positive way ili kuweza kusogea mbele. Na tuna nafasi kubwa ya kufanya vitu vingi kwa sababu Watanzania siku hizi pia wamekuwa na ile mentality ya kusupport vitu vya kwao, ule umimi tuko nao, umeelewa? So kwa sababu ule umimi tuko nao, inawezekana unaona kama leo hii tuko kwenye tukio la Nandy. Nandy ana brand yake ile ya sushi, inawezekana sasa hivi tangia ameianzisha maybe ina miaka hata mitatu minne, lakini unaona anaendelea. Kwa sababu gani? Kuna Watanzania wanamsupport. Kwa kuna vitu vingi, na tusifanye vitu kwa kufanana. Let's say kwa sababu Diamond na Alikiba wako kwenye part of media, umeelewa? Hata kama wana partners wao wengine, sio kwamba eti Ommy nayo ukitoka kesho nayo uwe na media kwamba dimpos.com au Dimpos sijui nini, umeelewa? Dimpos online. No, kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe inshallah maybe baada ya uchaguzi nitazindua kitu kingine ambacho nitakiintroduce, ambacho watu watasema kweli hichi kitu kinaendana na Ommy. You understand? Na ningesema labda nataka na mimi kuingia kwenye media, ingekuwa rahisi tu. Natafuta vijana wawili na wanunulia kamera, mic nini, boom, tayari na mimi na online TV. Easy. Lakini mimi sijioni huko, najiona kwenye vitu vingine.
Yeah.
achukulia rahisi, eti kamera mbili, mic, we.
Mm. Hatari.
Omari,
Uliza
Noma.
Nyembo.
kiatu.
Mm.
Okay.
Yes.
Yes, mbeleni nilimhoji kuhusu ndoa, anaenda kwenye ndoa za watu ya Jux, ya nani, yeye vipi, aliwahi kutuambia mara kaoa, mara ana mpenzi, mara vile.
Mm.
So hiyo naomba niwape kesho.
Okay.
Si ndio eh?
Alisema kama ameoa hivi eh?
Na nimemuuliza mbona nisikia sikia story mara una mke lakini ni kimya kimya siri, hebu tuambie.
Mm. Mm.
Lakini kuna kitu kakiongea. So kesho inshallah kwenye page 1 utasikia hiyo.
Mm.
Okay.
Naomba nisi hichi kama kilikupita kinamhusu Nandy kuhusiana na Yammy.
Mm.
Nilimuuliza jana.
Mm.
Yammy aliandika nataka kufa na nini. Hii ni muda mfupi tu baada ya kutoka kwenye record label yake.
Mm.
Yeye hakuwepo kwenye shughuli ya Nandy, ya Yammy, na Yammy jana hakuwepo kwenye shughuli yake.
Mm. Mm.
Inaashiria vya kwamba kuna ubifu ama namna yote kwamba ni kitu serious. Muona Yammy, sikukuona kwa Yammy. Yanaendelea mengi. Mimi najua unajibugi sana very short na nini. Natamani sana kauli yenu ya kifamilia kwenye hili. Alikuwa binti yenu, mlianza naye mkamsaidia. Japo haimaanishi kwamba ndo mtaenda naye kila mahali. Kuto kushirikiana naye kwenye baadhi ya matukio kuna ishara yoyote kwamba tulimalizana hatuhitajiani tena.
I think tumwache Yammy afanye muziki, tumwache akue, tumwache akae na amani. Sio sawa kila interview tu tunaongelea Yammy the African Princess, Yammy the she's doing good, she's okay. Na uzuri bora hata mmeona, si mmeniambia hapo kwamba mmeona alisema anajiua, lakini mmemuona yuko na gari, si alipostia kwamba she's fine. That means she's fine.
Baada ya kuposti maisha ya kimuziki yalivyoisha, maisha mengine binafsi yanaendelea.
Hapana, sio. Yanaendelea, yanaendelea.
Pia hayahusiani sana nyinyi wawili kwa mawasiliano na vitu.
Of course Hatuna mazungumzo mengi sana kwa sababu hata mara ya kwanza tulikuwa tunaishi kama dada na mdogo wake na kibiashara zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo imekaa kama dada na mdogo wake kama ilivyokuwa.
Ya mdogo wako hapa.
Hajaja, of course, yes. Hapana, si mmemwona.
Alivyolia ulicho.
Tunatamani sio kwamba tunawagombanisha, ila natamani tu muiweke clear situation ilivyo.
Yani ni hivi. Clear ni kwamba I think natamani siku nikutana naye, umeelewa, nikikutana naye hivi uso kwa uso tu tuongee, yani niongee naye uso kwa uso, kwa sababu hata nikipigia simu nimuulize kwamba mbona umetaka kujinyonga, mbona sijui umetaka kufanya hivi, mbona umetaka kufanya hivi, yani inakuwa hai make sense.
Thank you so much.
Nitakutana naye tutaongea, yeah.
Umemsikia?
Yeah.
Yeye nimependa alivyojibu, hata pale nilimwambia nimependa umejibu vizuri. Yaani nimepata nilichotaka kukisikia, lakini hata mtu akikusikia anaona hujakurupuka. Kwa maana gani? Nitamtafuta yeye mwenyewe niongee naye uso kwa uso. Ilikuwaje, mbona kujiua, mbona nini?
Kabla hajaanza kujibu watu mtazamo wake, I agree.
Ameplay role fulani vya udada mkuu, yani sinajua ukishakuwa dada mkuu unapotumia busara na nini hivyo.
Yammy yuko sawa lakini yuko fresh.
Amepostiwa jana ile ile anaendesha Prado.
Okay.
Na ile Prado mimi niliiona siku moja hivi, tulienda hivi, alikuja na mtu.
Kwa nini umesema anaendesha Prado?
Okay.
Yani why did you focus on that?
Sidhani kama muziki wake unaweza kuwa umeleta return haraka hiyo. Simsemei.
Ah, sasa hapa mabibi na mabwana.
Sidhani. Kwa experience.
Victor Kileo, the professor, is telling us how it is.
Page 1.
Page 1.
Ndio.
Yeah.
Love to see it.
Bana, basi fresh.
Haina noma.
Oh yeah.
Tumekaa kama watu kwenye paper number 1. Una kitu gani cha kusema kwa maharusi ambao wanakwenda kufunga ndoa Jumamosi hii, lakini pia kuna wengine ambao wanafunga ndoa Ijumaa ijayo, lakini pia kuna ambao leo wanafanya nini? Send off. Una lolote la kusema?
Mungu awabariki.
Mungu awabariki, eh?
Yeah, ikawe journey nzuri. Tunajua kila mtu ana mtizamo wake na nini, ila wewe usiingie na mawazo ya watu wengine.
Au sio?
Ingia na mapenzi ambayo ulioko nayo. Najua tunasikia story like kwamba sijui siku hizi ndoa zimekuwa ngumu, sijui nini, lakini kuna watu wanakaa na zinadumu.
Yeah.
So kama mtapendana, Mungu awasaidie mfike muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Moja ya kitu ambacho Nandy nilimuuliza jana kuhusu kudumu kwa ndoa yao na wakanijibu, ilisemekanaga Nandy hapendi marafiki wa Billnass. Na imekuwa ni ugomvi saa nyingine hata akitaka kutoka anazuia gari na nini. Yeye akasema ni kweli hata yeye ameacha marafiki zake wengi ambao Billnass hawapendi.
Oh.
So kuna muda mwingine mkisikilizana mkielewana. Na jana tulimsikia huyo huyo Nenga ambaye anajivunia miaka 3 na mke wake, ya kwamba mke wake amemvumilia sana kwenye yale mapungufu yake.
Yeah.
Na akagundua kuna muda marafiki na watu wengine wote wanaondoka, anabaki mke wake, hasa siku ambayo aliumwa, alafu akamuona mke wake ndio yuko karibu na yeye anamtake care.
Okay.
So hizo zote zitengeneza moment ya upendo na kufanya ndoa yao kuwa pale, lakini kusikilizana, kujishusha imekuwa ni sehemu kubwa ya kutimiza miaka 3.
Okay.
So wanaofunga ndoa wacheze kwenye hizo kodi, wanaweza wakaja kutusimulia na wao walikuwa na anniversary ngapi za kuenjoy.
Nakuelewa. Sema sijui kwa nini Millard anampiga sacrifice. Sio sacrifice hiyo ndoa. Hiyo ndoa is a good thing. It shouldn't be sacrificial kabisa. Kwa nini?
Hii si wakati wa chakula pale madj wanatupigiaga.
Alafu kwa nini wanachezaga hii ngoma hii kwenye hiyo sehemu?
Hawajui maana yake.
Haki ya Mungu.
Lakini mnawaambia nini wanandoa ambao wanakaribia, I mean wanakaribia kufunga ndoa, alafu mmoja wao anagundua kwamba mmoja wao sio, yani kitabia au ni kama ameingia cha kike, yani kama vile kuna vitu havimridhishi.
Mimi nakwambia geuza gari chap.
Na I'm supporting you.
A cancel.
Yani huhitaji kwenda ku prove kwenye ndoa, yani huhitaji kwenda kusema kwamba kule ndani nitaona au atabadilika. No. Kama umeona red flag mapema pale pale.
Okay.
Usiende kumshirikisha Mungu kukula viapo, kutualika, kutupotezea muda, afu baadaye ukaja ukazinguana.
Okay. Basi sawa.
Yani hiyo na support Vido Vidox alivyosema 100%. By the way ni professor huyu na hajaoa na sababu zake. Red flags kutana nazo kutosha pakati.
Wewe niache ba.
So he knows.
Lakini mnazungumziaje pia wanandoa ambao wanajisacrifice kwa ajili ya wengine, wanajipambania, wanajitoa zaidi kwa ajili ya wengine?
Ya wenza wao wengine binadamu.
Pembe wenza wao.
Hilo Frida kweli unaweza kujitoa, unajitoa Frida?
I'm expecting my man ajitoe kwangu. Mimi sijaambiwa popote, hamna popote palipoandikwa kwamba mwanamke ajitoe.
Okay.
Nitakuheshimu tu kama ambavyo natakiwa kufanya, lakini kujitoa sijui kutafuta sijui nini na nini, vyote hivyo mimi jamani, kama nilivyosema jana, mimi nitakuwa maua. I am a flower baby. So I'll stick to that.
Basi
Mimi nataka niwaambie Mungu awabariki sana, waendelee kupendana. Yeye alisema huyu ndo chaguo lake, endelee kuwa wake. Mpambanie hivyo hivyo. Vaa viatu vya mume wako, mume wako vae viatu vyako, maisha yaende.
kabisa. Basi sawa.
Yeah.
Asanteni sana, hao ni washauri wa masuala ya mapenzi na afya.
Naam.
Naam, naam.
Naam. Vipi Bugando, umeiacha?